We mama we, naona umetuwekea chombo kipya new. Hiki unatakiwa unipe mimi nikigeuze kwa mke wangu.
Vumilia mama. Kiduchuyo. Kiduchuyo.
Kweli nimeamini shukrani ya punda ni mateke, na mara mia ukafadhili mbuzi ukanywa mchuzi. Yaani mimi nimekutendea wema, wewe unakuja kunilipa ubaya kwa kuniharibia vyombo vyangu. Unajua gharama ya ile sahani?
Si mimi mama, ni yule mteja alinishika kiuno, nikashtuka sahani ikavunjika.
Sasa hilo ndo limekufanya mpaka uvunje sahani yangu. Hayo ni mambo madogo tu kwenye biashara. Alafu kumbuka wale ni wateja wangu. Lazima ukubaliane nao vile wanavyotaka. La sivyo hapa watahama. Unadhani biashara ni mchezo?
Naomba unisamehe mama, nitafanya kazi kwa bidii. Ni bahati mbaya tu imetokea.
Nilikuona binti mwenye akili, kumbe bogas kabisa. Ni mlembo gani usiyeweza kucheka na wateja? Aya, naomba uondoke, usije ukaniharibia biashara yangu. Nimekwambia ondoka. Hapa ni mjini, kwa tabia hiyo huwezi kutoboa. Muone kwanza.
Vumilia mama. Kiduchuyo.
Shikamoo.
Hivi unajua hiyo shikamo bila hela ni makelele tu.
Yaani hapo unavyoniona ndio naenda kufuatilia hela. Na nimeahidiwa kwamba kesho asubuhi napata. Kwa hiyo wewe kesho jioni njoo nyumbani mapema tu, nakupa hela yako na ile ya kutolea nilokuahidi.
Hivi wewe unajifanya mjanja sana eh? Ulikolalia baba, mimi ndo nilikoamkia. Huo unyayo wako unapokanyaga, mimi ndo niliponyanyua wa kwangu, ndo unafuatia wa kwako kukanyaga. Una ujanja kujificha wewe? Una ujanja kunikimbia mimi wewe? Sasa nidanganye. Na hiyo kesho jioni unaoniahidi nisikukuta au nisikute hata pesa yangu. Sijui umenielewa? Usumbufu sitaki. Nataka pesa yangu. Mtu amjiweze. Kwa nini mnasumbua vizee vya watu? Si muame. Kwani lazima umeng'ang'anizwa kupanga? Nenda katafuta nyumba za kulinda huko.
Hivyo nyumba wote ndo wako hivi au ni huyu mama tu? Alafu mbona nimemwona amepita huku? Huku katokea wapi tena? Au mchawi huyu? Ile nyumba mimi nahama. Unaweza kukuta sipati hela, kumbe zote anachukua yeye. Nahama.
Mama fanya hivyo basi.
Cha bei gani hapa?
Ah. Kama siri ya kambi, siri ya kambi, kila mtu anataka ajue na kunywa cha shilingi ngapi.
Yaani ukipata vila vyako vya msimu una mbwembwe kweli fala wewe.
Maisha ya watu siri. Siri nzito. Sasa ndo nini?
Kwani umetakaje?
Ah, bi mkubwa bwana, hebu acha hizo. Sasa mimi nachamba, mimi nikipiga vitu vyangu vya kizungu hapa kinafika wapi hiki? Mimi nachamba koo bwana mimi.
Ushaanza kuniletea uchawi kwenye biashara yangu.
Eti hiki kinafika wapi hiki ndugu yangu? Hiki kinafika wapi? Huu si uzulumashi huyu.
Nisikize nikwambie kitu. Wewe kama unaona vipi kileti hapa? Wateja hapo kibao tu. Ushanielewa? Mimi sifagili, mimi kwangu mteja fala tu.
Sasa kama tulivyoongea, uhakika usizingue.
Tushaongea babu, nizingue nini sasa?
Oya vipi hapo, mbona penyewe hapo sielewi vipi? Mbona kama hivyo unamnongoneza nini bi mkubwa?
Wewe unaongea kama nani?
Oya unaniuza mimi kama nani? Ah, oya bi mkubwa huyu nani huyu mtoto mdogo?
Untisho la nini nachokwambia hapo?
Aya, oya sikiliza wewe dogo, usiongee kama hivyo, kula nyama nyamaza mtoto mdogo wewe shangingi nini? Oya bi mkubwa. Unasemaje, unatakaje?
Sikilizeni niwaambieni kitu nyie viumbe hai nyie. Hapa kwangu na huu utawala wangu. Mimi siangalii mtu kimo wala sura, mimi naangalia hapa.
Maneno ndo hayo sasa.
Sasa kama pesa mimi tayari nishamaliza. Hapa fresh, yani uhakika jioni naondoka naye. Nimeshatoa mfano yangu tayari hapa.
Hey, oya bi mkubwa umemsikia misondo yake, wewe anakuambia shilingi 5,000, 5,000 kama vipi hiyo? Oya sikiliza, mimi nakuletea ile 5,000 yako na kukinda, alafu nakukinda 10,000 tena.
Nipe 5,000 yangu afu nimpe huyo yeye asepe zake.
Baridi.
Aka? Kona nikana, si ndio? Umevunja mkataba. Haina shida.
Sio nakala mimi naangalia hapa baba.
Haina shida, sawa. Wewe mwanangu, tutaonana mwanangu.
Achana naye bi mkubwa, mshamba moja, kaimbe tarabu mbele huko, mtoto mdogo, kacheze chula huko.
We dada, sorry, samahani. Pole sana binti. Tena niseme pole. Natambua fika mimi ndio chanzo cha wewe kufukuzwa kazi. Lakini kiukweli sio mimi, ni huu moyo nilokuwa nao mimi ndio umesababisha. Wewe hujui tu, mwanadamu anaweza kuficha chochote kile, lakini sio hisia. Hisia inatoka tu. Na katika moyo wangu kuna moto, na moto huu unachochewa na wewe. Wewe ni nyota inayong'aa katika anga la giza na ua ya uwaridi katikati ya jangwa. Na mimi nimekupa nafasi moyoni mwangu, na wewe nataka unipe hiyo nafasi.
Naomba unisikilize. Sina shida na msaada wako na wala sikuhitaji, na kuomba uniache niendelee na maisha yangu.
Binti, unapoteza nafasi. Unajua katika mji huu wanaume wenye nia kwa mwanamke ni wachache sana. Wengi wao wanatamani, ila mimi napenda. Usije kujuta katika hiyo nafasi ambayo mimi nimeitengeneza kwako. Nikuahidi mimi nitakupenda, nitakulinda, nitakupambania, nitakupambania kweli kweli. Wewe unafikiri utampata mtu mwingine yoyote zaidi ya mimi mwenye mfanano na mimi? Hakuna. Njoo basi mtoto, njoo nikuonyeshe maana halisi ya mapenzi. Usiwe mgumu kama jiwe la mtoni.
Nimeshakwambia sikutaki, mbona unielewi?
Vumilia mama, mateso na karaha, shida na raha.
Sasa ndugu yangu kamanda, mimi kosa langu liko wapi? Alafu nashangaa hata Muna anaona mimi kama mjinga vile. Ningewezaje kuchukua pesa za watu? Na wakati nafahamika kabisa siku zote tamaa mbele mauti nyuma.
Pasa hivi wewe akili zako zinapumua wewe au zimekufa ganzi? Yaani unapata mshiko wa maana unauchukua unaurudisha. Sawa. Tamaa mbaya. Hata bwana 20% alituambia chunga tamaa mbaya, chunga tamaa mbaya. Lakini usipokuwa na tamaa hata kidogo, hata sumu ile ya tamaa ile, hata kidogo, utaishia kuvaa viatu vilivyovaliwa na wajukuu wa wafalme. Tena sio wajukuu, vitukuu.
Kamanda ndugu yangu, usisahau kuwa mali ya mtu ni kama mke wa mtu. Na siku zote ukijaribu kuitolea macho, lazima tunajitafutia laana.
Hii hata kwenye maandiko ipo. Na pesa ya mtu mwingine endapo itakufikia kwa njia isiyo halali, ni sawa tunakula asali yenye sumu.
Haya bwana. Lakini kaa ukijua hii dunia haina huruma. Utasema haikuwa yako, lakini si uliona? Si uliona wewe? Yaani Mungu amekutumia bahati, wewe umesukuma kama mpira wa kona. Yaani umeutenga afu umewapelekea kule. Chwa, watu bichwa ngi goli. Eh bwana, hayo sio maisha ndugu yangu pasa wewe.
Unajua mali isiyo yako na ikikupata bila haki inageuka kuwa jini lisilo na fadhila. Litakuwa linakunyonya taratibu, ukiila inakuwa mchanga na ukitumia inakuwa sumu, na dunia lazima ikutazame kwa jicho la kisasi. Sasa mimi sidhani kama nataka hiyo hali ndugu yangu. Ndio maana umeona nimezirudisha zile pesa.
Yaani unafanya vitendo vya malaika kwenye dunia ya kishetani. Sawa? Ipo siku utakuja kuelewa. Na kaa ukijua ndugu yangu, mjini akili, nguvu wacha kijijini. Ngoja nikaendelee na shughuli zangu mimi, usinipotezee muda.
Sasa ndugu yangu, nilikuwa naomba nikopeshe hata unga kilo 1. Kesho mimi nakupitishia hela yako.
Pasa unga hapana, kwa sababu unajua mwezi huu ndugu yangu na unga wenyewe ubaki kidogo. Sasa basi, labda nikupe hata nyanya mbili tatu ukatengeneze si uji wa nyanya, si mwenyewe utatengeneza uji wa nyanya, si nini unywe. Maana maisha yako unayatafuta wewe mwenyewe. Au unasemaje?
Basi sawa, nipe tu hivyo hivyo.
Wewe usipata bahati umechezea. Kunywa uji wa nyanya.
We mtoto. We mtoto. Unafanya nini hapo?
Samahani kaka, nina njaa, naomba unisaidie pesa nikale.
Kwani si uende ukale nyumbani? Kwa nini unakaa barabarani namna hii? Anaonekana na shida sana. Huenda na shida zaidi yangu mimi. Japokuwa hii 1000 ndio nibaki nayo mfukoni. Acha tu nimpe. Mimi nitajua nitafanyaje. Nenda utafute chakula.
Sawa, asante.
Mwenzenu mimi hii dunia inanielemea, yani mimi sina hata wa kumlilia. Kosa langu nini? Waja kila siku mimi wakunisakama.
We Andunje. Wewe.
Unafikiri nilikaa nimejificha basi. Nikawa naweka tu vitu sawa huko chini.
Wewe ulivyonikimbia kule guest ulikuwa unajisikiaje?
Pale kusema za ukweli yake Mungu nitume. Sijakukimbia wala nini. Ila kuna simu ya dharura likabuka kupigwa. Kuna mtu alika hospitali ndo nikaenda sasa kuncheki. Mambo yalivyokuwa mengi kule ndo nikasahau hata kurudi huku.
Kwa hiyo ulivyonichezea kule guest hadi unaimba Kimakonde ulikuwa unajisikiaje? Okay, naomba changu.
Unavoka niona hapa sasa hivi, yani muda huu unavoka pita ndo nafungua duka. Kwa hiyo sijapata shilingi 10. Ila uzuri ushapaona ofisini. Muda wote tukipita hapa mimi nakupa tu mzigo wako fresh tu.
Kumbe wewe unijui.
Subiri basi kilikuu, kwa subiri basi. Mbona nikibuka kuona fujo? Shakwambia hela yako fuata baadaye. Mbona mbishi?
Sawa, nimekuelewa. Naenda. Baadaye nikirudi hapa pachakuti. Pachakuti, unanijua shengesha zangu, unanijua. Mimi ndo kidude. Naenda.
Wanaume tutafute hela, hawa viumbe
Hivi vimo nzozo kweli hayo. Mtu mwenyewe kwanza amenyata. Alafu nataka hela kizembe tu.
hawa viumbe wanapenda hela.
Hapa nimeshafika, uko mbele njia wala haitoki. Nadhani tungeniacha hapa hapa.
Ni kweli umefika?
Ndiyo baby, unaona kule mbele nyumba zilivyokaa vile, hamna sehemu ya kupita gari.
Basi sawa, nimekuelewa. Kwa hiyo mpenzi, ni lini nitafika kwako nije kupaona?
Usijali baby, mambo mazuri hayataki haraka. Pia nilikwambia kama naishi na kakaangu, na kakaangu ni mnoko mnoko sana. Kwa hiyo usijali, utafahamu tu nyumbani.
Sawa, haina shida.
Bye.
Muna, unaweza ukaniambia yule kwenye gari ni nani? Na kwa nini mnafanya mambo ya aibu hadharani namna ile? Yaani mnakisi kweli kwenye gari?
Unasema nini wewe? Hamna mtu nilomkisi pale. Tena tuheshimiane. Yule ni rafiki yangu nimesoma naye wa miaka mingi. Tulikutana tu kwa ajili ya kusalimiana. Sijamkisi mtu yoyote. Usinitafutie makosa.
Mbona unanidanganya wakati nimeona kwa macho yangu mwenyewe? Acha kunifanya mimi kama mtoto mdogo asielewa. Muna, mimi roho yangu inaniuma sana. Mambo unayoyafanya yananiaibisha na kunidhalilisha mbele za watu. Na mbaya zaidi, unafanya bila hata haya, karibu na nyumbani kwetu kweli?
We pasa, acha upumbavu wako. Usinichukulie mimi kama mwanamke malaya. Nilikupenda wewe na ufukara wako na umaskini wako. Huna pesa, una lolote. Yaani mwanaume hata maisha mazuri huna. Nimekuvumilia sasa hizo naona kama vile mimi malaya.
Ina maana nakosea, kila ninachokisema nakosea kwa sababu sina mali. Kwa nini unanifanyia hivi? Ungejua jinsi gani moyo wangu unavyovuja damu sasa hivi, hata usingefanya hayo unayoyafanya. Hii ni dharau kubwa unanifanyia. Naonekanaje mimi katika huu mtaa? Muna, mambo unayoyafanya kwa mwanamke ambaye ana upendo wa dhati kwa mpenzi wake hawezi kuyafanya. Mimi nakupenda, naomba usinifanyie hivyo. Naomba urejeshe ile furaha ambayo tulikuwa nayo kipindi tunaanza ya mahusiano, na sio hivi sasa. Kila siku ni vita, kila siku ni maneno mapya, matendo mapya unayonifanyia tena mbele za watu. Watu wanapita wanaona hapa Muna. Mimi napata wapi nguvu ya kutembea kama mwanaume kwa haya unayofanya, kwa jinsi unavyonidhalilisha? Pesa, nyumba, magari, vyote ni vitu vya kupita. Mtu anaweza akavitafuta na akavipata, lakini upendo wa dhati ambao ninao kwako ni ngumu sana kupata.
Hebu acha kulalamika kama mwanamke wewe. Mwanaume mwenye akili timamu, huo muda unaopoteza kulalamika, ungeenda ukatafuta pesa ya kutosha ili unihudumie mimi mwanamke wako, nisiendelee kukudhalilisha. Sijui unanielewa wewe?
Jamani, mapenzi, mapenzi, siyawezi, siyawezi, nguvu zangu sizioni, yanatesa mapenzi, ananionea moyo wangu anavyonyanyapaa, penzi langu mimi kwa wengine analisambaza.
Mama samahani, hivi Kiduchu yupo kweli? Maana kumbuka mara mwisho alikuja nyumbani. Alisema kwamba ana matatizo ya kifamilia. Sijajua sasa ni matatizo gani mama. Kwani kuna nini?
Hiyo ndio adabu ya kwenu. Unaniona tu unaanza kunisimamisha bila salamu wala nini. Ndio ulivyofundishwa hivyo.
Hapana mama. Sikuuliza kwa ubaya. Maana Kiduchu ni rafiki yangu. Na kucheki kitambo sana sijamuona.
Alafu na kingine unasema kwamba Kiduchu yeye rafiki yako. Kaomba hifadhi. Ulipomhifadhi si ungemuuliza vizuri?
Samahani mama kama nitakuwa nimekuudhi. Lakini sikuwa na nia mbaya.
Kwa hiyo kumbe ni rafiki mnafiki wewe. Yaani wewe ndio rafiki wa majungu na masufuria. Kwa sababu wewe ungekuwa rafiki mwema Kiduchu alikuja kuomba hifadhi, wewe ungemstiri. Sasa leo unakuja kuniuliza mimi kwamba habari za Kiduchu, mbona umeshindwa kumstiri shoga yako? Alafu kingine, njia ya nyumbani kwangu ijue. Uifahamu. Kuja kunisimamisha hapa barabarani sijui njia panda hiyo, utafikiri kama wewe mtangazaji wa habari kutaka kujua mambo yangu mimi. Alafu ukishajua kama yupo Wewe shida yako nini? Mtoto mdogo mno unakomaa kwa umbea na kufuatilia familia za watu. Fata ya kwako sawa? Familia yangu mimi haikuhusu. Au wewe Kiduchu mamake mzazi? Sasa kwa nini unanifuatilia? Alafu unanifuatilia mimi mpaka unikute mimi barabarani. Wewe una heshima? Wewe umefunzwa? Njia nyumbani kwangu unaijua, kwangu unapajua. Umeshindwa kunifuata nyumbani? Punguza unafiki mtoto mdogo mno. Kiduchu sio ndugu yako, hujazaliwa naye, wala hujui Kiduchu katokea wapi. Mmekutana tu hivyo shuleni. Sijui umeelewa? Sasa siku nyingine naomba iwe mwanzo na mwisho tena ukome. Fuatilia familia zenu. Ya kwenu anawashinda, ya Kiduchu utayaweza? Tazame kwanza, mtoto usiokuwa na haya wala hujui vibaya, mjalana wewe, weupe kapa paibichi. Lo, mwangalie na domo lake kama kichupa cha soda vile. Tena iwe mwanzo na mwisho, ukiniona mimi niulize habari zingine, sio za Kiduchu. Sura kama kahaba.
Muna, samahani kwa kile kilichotokea, lakini haikuwa dhamira yangu kukuumiza, ila kile nilichokiona kusema kweli kimeuchoma sana moyo wangu kama vile msumari wa moto. Yaani nahisi kama upendo wangu kwako unaungua polepole, ili hali bado unawaka. Naomba unisamehe sana mpenzi wangu. Mimi sitamani kukuona ukiwa katika hali kama hiyo.
Usijali kuhusu hilo. Mimi nilishakusamehe. Na hata mimi pia kama nilikukosea kwa yale niliyoyaongea, nisamehe pia.
Usijali mama, ndio maana nakupenda kwa sababu ni mwelewa kweli.
Ndugu yangu vipi? Hujawa tayari mpaka sasa hivi tunachelewa mama. Changamka kwanza.
Shoga yangu, nilikuwa namalizia kula tu hapa. Na unanijua kwamba nisiposhiba vizuri siwezi kumdai mtu. Na yule mama Aisha alivyokuwa mkwakwa, unaenda kumdai na njaa atakakufa wewe.
Haya, hapo hapo nyanyuka twende.
Habari yako Tunu?
Twende.
Mmesema mnaenda wapi?
Tunaenda kwenye vikoba mpenzi wangu, wala usihofu. Mimi nitachelewa tu kurudi, usinisubirie. Ila nikifika nitakugongea mlango.
Vikoba gani muda huu? Na mnaenda kwenye vikoba mkiwa mmevaa namna hii kweli?
Wewe baba, mbona unakuwa hivyo lakini? Si nimeshakuaga vizuri tu. Haya basi na wewe jiandae ili tuende wote. Na kama uwezi pumzika hapo na tabia yako ya kufuatilia vitu visivyokuhusu.
Changamka tena mwali wangu. Muda ndio huu. Jambo liendelee lele.
Naficha, naficha mengi nayoyaona, yani naficha, naficha so kama nashindwa sema, yani naficha, naficha mengi nayoyaona, yani naficha.